Anajua mwenyekiti, jamani, mwenyekiti naye toka Vunga, lakini anajua.
Zima.
Nimfungie ndani wakati mtoto ambaye nimemzaa mimi mwenyewe.
Msichana aitwaye Oliver John wa miaka 19, kuna jambo lisilokuwa la kawaida ametendewa, tena na mama yake mzazi. Kisa hiki kinatokea kule mkoani Morogoro ambapo mama huyo aitwaye Scolastica Selvina anadaiwa kumficha bintiye huyo ndani kwa zaidi ya mwaka mmoja, huku bintiye akiwa mgonjwa. Lakini mashahidi wa kisa hicho wana mengi ya kueleza kuhusiana na suala hilo.
Mimi naitwa Farida.
Ehe. Farida nani?
Naitwa Farida Shabani.
Nini mlikuwa msemi wakati kuna mgonjwa yuko ndani?
Ni mkali yule mama mwenyewe, ni mkali sana. Yaani kwa mfano hivi labda mimi sijawahi kumpa huo ushauri.
Ndio, ndio.
Sababu kabla mimi nilikuwa sikai hapa, tulipokuja nilimkuta yule binti tayari anaumwa.
Ndio.
Lakini nilimkuta yule ana kauli yake, alisha kuniambia mamangu hajawahi kunipeleka hospitali.
Mgonjwa.
Mwanaume mmoja mara anasema sijui nyumba mbaya, sijui kitu gani, na kati ya nyumba kuna watu wamekaa toka mwaka 89 wapo humu ndani, hawajai hata kumwa malaria, yeye ndo anasema nyumba mbaya.
Aisee.
Sasa hivi juzi tu, kwa juzi tu hata siku tano bado aligombana na wenzake, sababu mtoto sasa hivi zamani alikuwa anamkongoja hadi chooni, sasa hivi hawezi hata kwenda chooni.
Ndio. Aisee.
Kwa maana hiyo mtoto anajisaidia ndani. Kwa hiyo wenzake akawanesi walikuwa sijui sielewi, sijui alilalamika sijui kitu gani kwa mwenye nyumba. Mwenye nyumba akamwambia basi usimwogeshee wapi ndani, usimwogeshee ukumbini. Kwa mwenyekiti anajua, mwenyekiti jamani, mwenyekiti naye toka Vunga, lakini anajua.
Ah.
Mwenyekiti atakuwa anajua, sema hakujua kama yule, sababu mtoto muda mrefu atoke ndani, labda anajua hayupo, lakini mwenyekiti anajua.
Ah. Ndio.
Hapa mtaani hakuna asiyejua kama yule mtoto anaumwa. Na kiukweli kabisa anaumwa, na yeye mwenyewe ni mfanyabiashara wa ndizi.
Aisee. Ah.
Anaamka asubuhi anaenda kwenye ndizi, akirudi anampikia chai saa 5, anaondoka anarudi saa 8 au saa 9.
Ah. Okay.
Kila siku ndio hivyo. Hasa mwenyewe anang'ang'ania.
Mm.
Tukio hili mwanangu linasikitisha. Mtoto anaumwa na mwaka ndani, apelekwe hospitali, apelekwe wapi?
Eh.
Mtoto kuna kwenye maombi anamkataza, sijui ni yake nini, mama tumuelewe.
Ah,
Sasa chakula inawezekana mji, maana hajampeleka hospitali mwaka mzima.
sawa. Da.
Sasa na mimi mwenyewe ni nyumba ya pili, sina taarifa, na taarifa nimepata jana usiku.
Na unakutana naye mama njiani kila
Kila siku, hata leo asubuhi tumesalimiana, lakini hasemi. Tungeshampa msaada, tungeshampeleka hospitali, lakini nimepata taarifa jana usiku na leo hii nimeshuhudia kwa wasamaria wema, wala wapangaji wake hawakusema, maana huyu mama ni mtata.
kutoka kwa Wasamaria wema. Ah.
Sasa na wapangaji na walikuwa wanaogopa. Kwa hiyo nachoomba serikali ichukue hatua za kisheria dhidi ya huyu mama ili huyu mgonjwa aende.
Sawa.
Scolastica Selvina ni mama mjane ambaye ana watoto watatu ambaye anatuhumiwa kufanya tukio hilo. Naye alipotafutwa kuelezea ni kwa nini hasa mpaka akaamua kufanya hivyo, alisema hivi.
Kwa hiyo inadaiwa ulimfungia ndani mwanao mwaka mzima.
Nimfungie ndani wakati mtoto ambaye nimemzaa mimi mwenyewe. Hivi unajua?
Kwa hiyo sio kweli kwamba ulimfungia ndani.
Sasa nimfungie ndani, wewe unavyoona mimi naweza nikamfungia huyu mtoto ndani wa kumzaa mimi mwenyewe, nimfungie ndani hapo ili iweje kwanza?
Ah, sasa mbona kama inaonekana afya yake imezoofu, hajapata matibabu, ulimpeleka hospitali?
Babangu, siwezi kuongea sana. Siwezi kuongea sana kwa sababu hapa kwanza mimi siwezi kuongea sana hivyo.
Sasa inadaiwa alizalishwa, aliyemzalisha yupo.
Nimesema hivi, mimi siwezi kuongea sana, siwezi kuongea sana kwa sababu watu mpaka wameamua kufikia hiyo stage.
Ai wamefikia
Siwe sawa sawa sawa, lakini siwezi kuongea sana. Siwezi kuongea sababu niliopo moyoni kwangu najua mimi mwenyewe. Siwezi. Sababu najua tu kuna nini ndani. Siwezi.
Kwa upande wake binti huyo alipoulizwa kuhusiana na tuhuma za kufungiwa ndani na mama yake mzazi, amekiri kufungiwa ndani kwa muda mrefu, huku akisema kuwa mama yake alimwambia asitoke nje kutokana na masharti ya tiba za asili alizopewa. Inasemekana kuwa awali binti huyo alizaa na mume wa mtu akiwa chini ya miaka 18. Jamaa aliyempa mimba alikuwa na familia yake. Hivyo binti huyo alijifungulia nyumbani kwao na kwa bahati mbaya mtoto akafariki. Na hivyo tangu mtoto alipofariki miaka miwili iliyopita, binti huyo alifichwa ndani na mama yake kwa imani za kishirikina.
Hasa mwenyewe anang'ang'ania kwamba mwanae karogwa. Sasa kama mtu wewe mwenyewe mwanae karogwa, mtu utamfanya nini akatang'ang'ania mwanae karogwa ampa dawa za mitishamba?
Aje.
Ila mimi sijui kama kamkanga mwenyewe au vipi. Mimi nachojua mtoto anaumwa hospitali aendi.
Hatma ya kisa hicho ni kwamba polisi walifika nyumbani kwa mama huyo na kisha kumchukua na kumpeleka kituo kikuu cha polisi mkoani humo, huku binti huyo akipelekwa hospitalini kwa matibabu zaidi. Taarifa hii imeandaliwa na Dastan Shekidele, mwandishi wa gazeti la Risasi linalochapishwa na kampuni ya Global Publishers na kusomwa nami Felista Masai. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram, tunatumia Global Publishers, na Twitter utatupata kupitia Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuutaarifu umma kuwa udahili bado unaendelea kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Ada zao ni nafuu sana, unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0754864361.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.